Vipi?
Yule jamaa unaambiwa naingia pale alikuwa ananiangalia, yule mchizi alikuwa ananiangalia kama anioni. Nikasema huyu anioni, akaingia kwenye gari lake akatoa bastola, kuna diki ananinyosha hivi nusu aniue yule mchizi.
Sasa kuwe vipi akati marehemu?
Ah, yaani nilijiona kama nakufa tena.
Hebu tuiza mapepe, kwa tuiza mapepe. Tuiza wewe haja kuona. Unajua wewe mapepe yako tu tukasababisha tumalize.
Nenda wewe nakusubiri hapa.
Tulia sasa, tulia. Wewe hutaki demu?
Mimi nataka lakini kufa naogopa.
Uogope vipi ushakufa hapo? Sasa sikiliza, sikiliza. Misheni imefeli, tunajua huu tajiri labda na maruani kakuona kama mimi, tunaelewa zile. Kuna misheni nyingine tunaenda kufanya, unajua.
Ah, fala kweli.
Wewe.
Mimi ni hakika nimefurahi sana.
Eh.
Yaani nimeenjoy. Sema wewe unajua machaka, gesti ile kule kakupeleka nani?
Sasa wewe kuhusu machaka ya guest mimi si ndo kwangu.
Au unaendaga na wanawake wengine?
Sasa hapo unaanza kunibana. Mbona upo na kishikaji kile kipipa kile mimi siongei.
Hata kama wewe unajua mimi yule nipo naye kwa sababu tu ndo vile amenioa. Na yule sijamchagua mimi, nimechaguliwa na wazazi wangu. Lakini pia anilizishi, ila nikiwa na wewe kama nipo dunia nyingine vile.
Najua. Najua mimi kuna maujanja naongeza.
Ujanja wapi mimi mwenyewe najiongeza.
Wewe ushaanza sasa.
Sema nimeenjoy kinoma yani.
Hata mimi umenikosha sana kiukweli, sijui yani. Sidhani kama yupo kama wewe kwenye hii dunia.
Weekend ijayo ishue juhudi.
We.
Lakini mume wangu anakukubali sana. Akija kujua hii issue sijui itakuwaje.
Siboya lile mimi litaelewa lini?
Sawa, mimi namvumilia tu ndio hivyo kanioa, lakini nakupenda.
Eh? Nakupenda mimi mwenyewe. Unajua kwa nini?
Ah, kina nani wanaongea? Hii kudadake.
Vipi ile movie juzi uliorusha ile?
Ah, kudadeki. Hii huyu
Ile movie sio poa.
Kweli.
si mke wa rafiki yake huyu.
Na ile movie nilijua sasa mkirusha hii movie
Ah, udogo kudadeki anamla shemeji yake kumbe.
Sasa leo ningekupa flash
itakuwa hatari.
Ah, ufure malaya huyu tangu niko duniani tunamjua huyu.
ukaniwekea movie ile ile.
Hii.
Leo nakuchanganyia na mazombi sasa.
Ah, uchula mbagala kudadeki sio poa, anamaliza watoto wa buza.
Sasa sikia nikwambie.
Hii.
Mimi naondoka.
Ah.
Tutaonana baadaye.
Ah.
Sawa, we haina shida.
Uje kuchukua ile flash shemeji.
Haina shida mimi
Ah, kudadeki.
Mke wangu, kuanzia saa 10 umeniambia unatoka nyumbani unaenda sokoni, mpaka sasa hivi hujarudi. Unafanya nini hapo?
Yaani mume wangu nimeenda sokoni na vitu tayari nishaleta nyumbani.
Muongo, muongo anakuongopea. Sikiliza, mimi nilikuwa nimekaa hapa nyuma, nimewasikia hawa hapa, huyu hapa na huyu na huyu rafiki yako wametoka gesti.
Alikuwa anakutafuta huyo.
Yaani hapo unapoona wametoka gesti na huyu demo alikuwa anamsifia nani, anamsifia rafiki
Tuondoke mume wangu.
nimekutafuta.
yako, anasema kwamba sio ana shokali kuliko wewe. Sio, yaani rafiki yako anatoka na mwanamke wako kudadeki. Ndio hivyo tu, siwezi kuongea, huwezi kunisikia. Kama ungenisikia ningekwambia wewe.
Unajua siko sawa. Sikiliza, tuondoke.
Hi?
Oa.
Sasa mwambie kabisa unachotaka kumwambia au kesho.
Ata wewe si una haraka kesho.
Tutaonana kesho, tutaonana kesho.
Tukikutana kesho tutazungumza.
Ah. Ah, kudadeki. Yaani kama ningekuwa hai huyu ningeshamwambia huyu. Hi? Wadogo nazingua we dogo wewe. Wewe kumbe unatoka na mke wa rafiki yako, rafiki yangu. Ah, mwangalie udogo, udogo. Ya huyu. Ah, udogo anazingua kinoma rafiki yangu, udogo malaya huyu. Hii. Kweli kufa ujionee mengi kudadeki. Yaani ndio huwezi kusema, yaani nayaona mambo na kusema ndo siwezi. Ah. Mbona ningekuwa mbea wa mtaa kama ningekuwa naweza kuonana nao hawa watu.
Kaa chini. Sikiliza. Yaani unatoka hapa nyumbani unaniaga unaenda sokoni, unaenda sui kwenye vikoba, kumbe unaenda kunichiti.
Mume wangu.
Kibaya zaidi unanichiti na rafiki yangu. Are you serious? Ah!
Mume wangu, punguza basi kupanic. Yaani unapiga kelele majirani watu wanasikia ndo nini? Hivi kwa akili yako unadhani mimi naweza nikaongea mambo ya mapenzi mbele ya Chapombe? Na najua kabisa kama yule mtu ni hajakufa tunamuigizia tu. Na anaje mimi kuongea upumbavu kama huo?
Fikiria kwanza basi mume wangu, sipende tu kunihukumu moja kwa moja, lakini kwa nini unakuwa hivi? Lile chizi mpaka mama yake mwenyewe ameamua kumtafutia watu wamuigizie ile mada apate kukaa sawa. Wewe bado tu unaendelea kumwamini. Unamwamini vipi wakati mwenzako yule analopoka lopoka tu, au nawe unaanza kuwa chizi?
Na kuamini vipi?
Mimi sijui utaniamini vipi. Manake mimi naanzaje kutembea na rafiki yako? Au umenichoka? Kama umenichoka basi uniambie kuliko kunizalilisha.
Ila kama kweli eh? Mimi kilichonipa hofu kutoka hapa saa 10 kukuona pale saa hizi usiku. Kumbuka nimetoka kazini na njaa sijala. Alafu kibaya zaidi unaniambia vitu vimeagizwa. Viko wapi hapa? Da.
Mimi kama umenichoka bora tu uniambie.
He. Kukosa nikosee mimi afa aliye yeye. Mbona kama mchezo unachezewa mimi sasa?
Nunda hilo. Sema mwanangu wewe mtukutu. Yaani mwanangu ingekuwa kama tuko shule wewe ungekuwa mtu fulani hivi ambaye kashindikana akashindikene kwa mtwala tunaitaga nunda. Yaani wewe sterling wa hii nchi ujue.
Shobo sasa zimeanza, shobo na marehemu.
Ah, sasa kaka unadhani uko hela kuna mtu asiyekushobokea wewe? Kila mtu anakushobokea huko. Kwenye kucheza kama Chino, kwenye ustando usiseme kama Diamond Platnumz. Ila wewe kama ingekuwa shuleni huko ungekuwa mtoto mtukutu. Maana kipindi upo duniani ulikuwa unalewa, unampiga mama yako, unampiga baba yako, hujui huyu nani, huyu mzee, huyu kijana. Sasa hivi umekufa uko kwa hela, bado unatoka unaenda tena duniani kwa njia ya kuibia watu. Mma, umezidi na wewe.
Mi chizi, wewe unaniona mimi nina akili timamu, mi akili mbili mwenzio. Hiyo duniani kipindi hicho unaambiwa naishi kudadeki, nilikuwa nikileo natukana watu na wapiga wazazi. Sio kwamba nilikuwa ni pombe, nilikuwa najiongeza tu na akili zangu mwenyewe, tunasema hapa nawapiga ili mradi tu kutaka vurugu. Mi sina akili, usinione hivi, mi mweu. Mi chizi.
Sasa ndo chizi ndo uende waibie watu.
Ah, tena nina mpango hapa, namsubiri mwanangu kiuliza hapo twende tukaibe benki kudadeki.
Haya, endelea, nenda kaibe benki huko kunakoelekea watakubaka tena kaa duniani.
Wewe dogo, wewe dogo, unanizoea, wewe unanizoea.
Aha, Mabuga. Vipi ndugu yangu?
Baba Sana.
Una mbio mbio. Ndiye.
Unajua mguu kuna kuja kwako mwanangu.
Ah, acha ujinga bwana, mguu uje kwangu alafu mwili unaenda wapi?
Hivi unajua mwanangu sikuelewi.
Ah, wewe unasema unielewi mimi. Lakini kiuhalisia hapo mimi ndo sikuelewi kwa sababu unashindwa kuja straight na maneno yako. Mimi nakuelewa vipi? Hebu njoo straight bwana.
Hivi unajua yale maneno anaongea Chapombe mwanangu ananipeni sana. Yaani kikaa nikifikiria nikitafakari nagundua alichoongea kina ukweli ndani yake.
Ah, sasa muda wote na wewe ndugu yangu kumbe maneno ya Chapombe yale ndio uliyabeba. Sikia nikwambie, yule bwana tunamjua vizuri mpaka kuchezewa vile, akili yake mbovu. Yaani anaweza akakaa tu kitachomjia kichwani mwake hicho hicho analopoka bila kujua hichi kina athari kwa wenzie ama vipi. Kwa sasa mimi sidhani kama ni vizuri kufuatisha maneno yake ndugu yangu.
Sikiliza. Unajua ukiyasikiliza yale maneno unaelewa alikuwa anamaanisha nini. Kama unakataa hili alipo basi jua linakuja.
Hamna kitu kama hicho. Yaani futa kabisa hicho kitu. Hata kama wanasema lisemwalo lipo lakini sio kwa Chapombe. Wewe unaona maneno ya Chapombe? Ah.
Ah, wewe kaza. Uko unaelekea wapi mwanangu?
Mimi naingia kati.
Basi twende hivi tunaweza tukapata deal lolote tukachiliza kesho.
Haina noma.
We njoo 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 njoo. Unaenda wapi?
Mimi kwa naenda nyumbani.
Unaenda kufanya nini?
Naenda kula chapati na maharage.
Mbona unapenda kujitoa akili wewe? Aya, vipi mbona siku zote ulinikimbia kule baharini?
Eh?
Mbona siku zote ulinikimbia kule baharini?
Mimi niliona kabisa hapo naenda kuniua wewe. Ona nipeleka baharini mimi si nitakufa.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi uache shobo na uhai wewe? Unapenda sana kuishi eh? Yeah.
Mi na kitu nataka niongee na wewe, naomba hayo unisamee. Mimi kuanzia leo dada Jini kwanza sikutaki tena.
Mimi mbona nakupenda? Mimi nakupenda, nataka tuwe kwenye mahusiano. Mimi ndio nishakupenda.
Dada Jini, achana na hayo mambo, mimi sitaki. Mimi mwenzako naomba unisaidie kitu.
Na sasa sogea karibu karibu.
Hamna, mimi naomba unisaidie pale nyumbani kwetu, nataka muozeshe mke wangu mdogo wangu.
Kwa hiyo mimi naomba uambie mimi ile jambo sifurahiki, mimi ile jambo sipendi, mimi naumia. Waache hayo mambo, wamwache tu mke wangu akae mwenyewe mwenyewe. Kwa kuwa unaniona, naomba ukafikishie hizi taarifa, ambie marehemu hajisikii vizuri uko aliko.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka unichezee mimi. Eh, ulikuwa unataka unichezee. Kumbe bado unampenda mkeo eh?
Mimi nikutaka, lakini na mke wangu naye bado namtaka. Yaani mimi niseme tu ni umalaya tu ndo hivyo tena, yani
Basi sawa, nimeshakuelewa.
kwa utanisaidia, si ndio?
Eh, nitakusaidia.
Nitashukuru sana
Grace. Vipi, mbona unaongea mwenyewe?
Hamna, si unajua tena wanawake mambo mengi.
Dada yenu jini huyu.
Wewe nyamaza! Unaambia ili iweje?
Eh? Nani?
Ah. Unajua nina madeni mengi yananichanganya.
Kwa hiyo we ngoja, we hawa hapa hawajui kama we jini kwani? Kwa eti
Hebu tuondokeni.
Tutoke hivi.
unasikia?
Rudi nyumbani.
Niache!
Dada vipi? Grace vipi, una shida gani?
Nani anaweza kuicheza sakadumba mpaka chini? Marehemu anaweza kulicheza sakadumba mpaka chini. Nani anaweza kulicheza sakadumba mpaka chini?
Vevo Sakadumba ndo hili hapa limekuja sasa. Mzee wa kuchezesha taita, mzee wa michongo, marehemu mjanja mwanangu sana.
Marehemu anaweza kulicheza,
Nisikilize sasa, leo sina ngendembwe nyingi.
anaweza
Kuna mchongo wa kubadilisha maisha. Yaani kama mandazi unanunua deli, kama chura unajaza container. Sikiliza sasa.
Hivi ambao unapenda kunieleleza marehemu wa watu? Kilichotokea pale kwenye ile nyumba ya ghorofa umesahau? Yaani shida nini? Yaani shida nini hasa? Au shobo mkondobo? Mbona nifatafata sana yani?
Nisikilize.
Una lengo gani na mimi? Wewe una lengo gani na mimi?
Kukutajirisha, ujenge majumba, ununue magari, uvimbe.
Umeshindwa kunitajirisha nikiwa niko hai, unataka kunitajirisha nikiwa nimekufa, sio? Unataka uniue tena kwa mara ya pili, na nikifa kwa mara ya pili sijui naenda wapi.
Unarudi, ukifa mapema unarudi duniani. Nisikilize mimi mzee wa michongo. Nisikilize sasa hivyo, tusigombane. Tusigomba.
Dogo, hebu nisikilize kitu kimoja mdogo wangu. Si unanielewa? Mimi sawa, nimekufa. Wewe muuni, unaishi maisha yako duniani, mimi naishi maisha yangu mengine kabisa. Kuniona isiwe kigezo cha mazoea kuzidi utafikiri watu ambao wanaishi maisha sawa. Wewe una maisha mengine, wewe nini sijui nini mnaita nini nyie? Nini wewe mwanadamu, mimi mfu. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Mdogo wangu, ishi maisha yako. Wizi wako usinishirikishe mimi. Kaibe huko, hangaika mwenyewe, pambana na hali yako. Siku ile nimenusurika kupigwa risasi ya matako. Sitaki jirudie. Tembea mdogo wangu. Kiamani tu di na pigo zako. Mimi sitaki michongo wizi wizi, kacheza na kochezaga.
Basi tupige ya mwisho.
Unielewi hapo? Utakutia mdole ya jicho. Akili yenyewe inaonekana huna kudadeki. Kichwani umeweka kiulizo, mwenyewe unajiuliza we nani huelewi kudadeki zako puzi nini wewe? Yaani nitakuja kuniua tena ilishaona kudadeki. Afu inachukulia baridi tu, inachukulia sio inaniona chizi, inaniona mika bozi. Nani anaweza kulicheza sakadumba mpaka chini?
Mkwangu, kuna nini? Eh? Mama, kuna nini?
Mama, nimeona nilikuwa naenda chooni napita hapa nikaona kuna mwanga mweupe hapo ulikuwa unatokeza.
Ah, huyu kaniona mimi huyu. Mimi ndo nilikuwa nimekaa.
Mwanangu, usiku kuna mambo mengi ya ajabu ajabu. Ukitaka kuja chooni tuamshe.
Nyie mmenifungia mlango, mimi nimekosa pa kulala, ndio maana nimekaa hapa kudadeki.
Hebu chukua ndoo twende ndani.
Sasa kama nimevaa nguo ile anaona mambo ya ajabu. Kuna siku nitavua nguo. Aone nani ya marehemu. Unajua nani ya marehemu inavotisha. Ngoja nikalale.
Chris Bando bei Kitonga. E bwana, kama una line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 10,000
Na kuendelea. E bwana, GB hizi bwana zinadumu kwa muda wa miezi 8.
Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia hela, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana.
Kubwa sana.
Eh bwana, sasa Chris Bando ana namba 4. Sasa sisi tutakutajia namba hizi mbili, alafu mbili tunakuandikia hapa chini.
2 hapo chini ataziona.
Hebu watajie namba.
0717 048 048.
Namba ya kwanza, hiyo namba nyingine.
Na namba ya pili 0766 58 65 27.
Eh bwana, namba hizi unapozitumia hakikisha majina yanatokea Christopher Luoga, Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.